Mazinzo mambo hayaeleweki, huni mpaka nyumbani wazazi kuwapa stress. Huyo maskini aliyempenda mpendi, havimwishi vile ukakonda leibiwa chenchi, huu ni umbambamba.
Yaani kinomanoma ukizingua twazinguana, maisha yetu ya umbambamba sitwajuana, riski kupata mpaka kutezekera bana, umbambamba mwingi uzungu situshauama ro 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 ro.
Tulieni kwanza. Nyinyi next time kabla ya kufanya jambo lolote na maamuzi yoyote, ombeni ushauri kwanza kwa watu wenye akili zao timamu. Sio mnatumia akili zenu afu mnafanya mambo kama haya mliyofanya.
Blaza, zimataki za kitawale.
Zimatao unamaanisha nini?
Sasa namaanisha kama wanavyosema wahenga yani, funika kombe mwanadamu apita. Sasa unapiga yo yo, kila mtu ajue oe. Sasa mambo tushangia shaisha tena. Tenda kuogelea nyumbani tu.
Mwenyewe nashangaa njia nzima naongea tu kwa jambo hilo hilo, jambo hilo hilo.
We, leo ni haki yangu kuongea mimi. Niache niongee njia nzima. Hata nikitaka siku nzima ache niongee. Unajua mkipata matatizo, familia sisi yote tutateseka, eh? Mnajua hicho kitu?
Ila blaza, unakwambia kitu, unakwambia kitu. Unajua una ndevu ujue blaza. Kuna midevu yani beberu. Sasa ukiongea kama Isha Mashauzi tena ipo kwenye stage yani.
Shida yenu ndio hiyo. Mnaambiwa serious mnaleta mzaha. Nyinyi Yesu bilini tumuone, kwa sababu hilo alilofanya nyinyi hamjui madhara yake ya kesho. Light kama mngejua.
Mwaluvanda, samahani, tunaweza tukaongea kidogo?
Yeah. Oh na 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 ah. Oh na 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 na. Oh na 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 na.
Mume wangu, yaani mwanetu kapotea katika mazingira ya kutatanisha, na anatokea tu mtu anakushauri unakubaliana naye kweli? Hivi kweli ule ni mwanao kweli wewe?
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Vipi uko ulikotoka umemwona Chandimu?
Mama, kwa bado hajalizia tu. Yaani hiyo familia ya Mkojani ndio kwa imemficha Chandimu.
Sikia basi, tusitake kutuhumu mtu moja kwa moja bila kuwa na uhakika. Sawa?
Mume wangu, mambo hayo siku zote ndo yanahatarisha maisha ya watu. Unataka ushahidi gani wakati chuki zao zenyewe zinaonyesha wazi?
Hebu tuwe na subira kwanza, mke wangu.
Baba, yaani kila saa tu kuwa na subira, kuwa na subira. Tunasubira mpaka saa ngapi? Muda unazidi kwenda huu. Na kakangu mpaka sasa hivi hajarudi.
Vipi?
Mwaluvanda, mbona siku hizi hutaki kunipigia simu? Au ndo mapenzi yetu yameisha?
Hapana, si kwamba sitaki kukupigia simu, lakini si unajua kwamba familia zetu sasa hivi zina maugomvi, kwa hiyo wakati mwingine lazima kidogo niwe chini ili kuepusha tu shari.
Huo mzozo ni wa familia na huwezi kuathiri mapenzi yetu.
Sikiliza mpenzi wangu, unajua kama kuna uwezekano wa kuepusha shari ni bora tu kuinusuru shari. Mi nafikiri nimeamua tu kukaa kimya kwanza ili huyu shetani anayepita hapa atokomee kwanza, halafu then baadaye tupo kama kawaida tu, tupendane, then maisha yaendelee. Si umeelewa?
Brother, hii unaijua hii?
Naijua hii. Oa. Ujue huyu kinabo huyu, ujue huyu.
Kwanza niambie, huku unatoka wapi?
Mimi nimetoka nyumbani, nimejua kabisa hii ndio njia yako pendwa. Ndio maana nimekusubiri hapa.
Kweli mpenzi wangu umenimisi sana, na sasa naamini kwamba unanipenda.
Yaani sio kukupenda kidogo, nakupenda sana sana sana.
We.
Hivi si tunasimama na mjomba bega kwa bega kupinga ili swala nini kuweka eka. Afu Kinabo mwanangu anatusaliti. Afu mjomba anamwamini vibaya huyo Kinabo mwanangu.
Hata mimi imenisikitisha sana. Alafu isitoshe baba ndo mtu ambaye anamwamini sana.
Oya, hapo wenyewe mwenyewe mimi naona kama sio kweli. Yaani naona da hizi dharau mwanangu. Hapo wenyewe sio poa, afu hapo wenyewe ukaona kama dharau. Unajua? Sema nini? Dawa yake ninayo mimi, naichemsha. Sikonda wala nini mdogo wangu. Yeah.
Lakini unajua mimi nimetoka nyumbani lakini kuna tatizo kubwa sana.
Tatizo gani?
Chandimu katoweka toka alivyotoka kwenye kikao mpaka dakika hii tunampigia simu hapatikani. Kila yani sijui hata inakuwaje.
Hivi tutamudu kweli kumchunga muda wote? Eh? Kumbuka kuna usiku ambao sisi watu wote tunakuwa tumelala. Haya, tutajua ana nia gani au ana lengo gani usiku huo. Wewe utaweza kumchunga usiku mpaka usiku wa manane utaamka kumchunga binti yako?
Mzee wangu shikamoo. Samahani Faza, nina maongezi na wewe faraha kidogo.
Jambo gani ambalo linashindwa kuzungumzika hapa mpaka unitoe nje?
Amna mzee wangu, ni faraha kidogo, singependa mama asikie.
Wewe una faragha gani ambayo mamako hatakiwi kuijua? Na haya, subiri hapo nakuja twende wote. Piskali wangu, nisubiri. Nifanye maongezi alafu nirudi. Unajua wewe ndo piskali.
Najua kwako. Mimi piskali.
Ukiongeza miaka 5 unakuwa Paskali.
Sawa. Na wewe utakuwa umeongeza mitano na kuwa nani?
Na kwa hivyo hivyo nani sponsor.
Hey.
Ukiongeza mitano mingine mke wangu unakuwa askari.
Hey. Sawa, askari nitakuwa nakulinda.
Yeah. Njoo, kuna faragha gani? Eh? Jambo gani?
Na hizo faragha zenu.
Kwani hakuna sehemu labda anapenda sana kwenda hivi? Mmejaribu kuulizia huko?
Hana sehemu yoyote anayopendelea kwenda.
Okay mpenzi wangu, haina neno anyway. Sasa acha mimi niwawahi wale kwa sababu tuna jambo kidogo tunazungumza. Halafu nitakupigia simu sawa? Okay, sawa, bye.
Kuna habari gani?
Hapa kuna tatizo. Sio dogo, ni tatizo kubwa tu. Bro, mimi naisunge muulizia.
Wewe mwambie bwana.
Wewe muulizie bana.
Mwambie si mtoto wa kiume babu vipi mwambie.
Oya wazee vipi mbona mnapigana pigana pasi? Kama ni mpira nipigeni na mie pasi, niupige danadana nije mtu nimvalishe kanzu nimpige tobo kazi sikia anavyofanyaga.
Bana mjomba hapo bana, ule mzigo ule uliotuagiza bana tumeenda tumekuta huko. Tumekuta kamba tu pale mazingira pale vile hamna mtu.
Mmekuta kamba mazingira hamna mtu. Kwani si nilisema mumfunge?
Mimi mzee wangu nilimfunga vizuri. Nilimfunga kiasi cha kwamba hawezi kujifungua mwenyewe, labda afunguliwe na mtu mwingine.
Sasa ni nani alienda kujisababisha hadi akajifungua? Huyo mkunga ni nani aliyomfungulisha?
Na ngoja kwanza mjomba. Unajua hili swala mjomba, mimi nahisi hapa kuna mkono tu wa mtu. Kwa sababu gani? Sisi kuna watu wako wanatufuatilia fuatilia chini chini chini. Alafu achana na hizo mjomba. Kuna wanaita siu nini news ile, yani issue mpya. Yaani kuna mchongo mpya mjomba, ningekuhadisia kichwa chako kitazidi kuwaka moto. Mzigo mpya.
Mimi mpaka sasa hivi sijalizika kabisa na huo ushauri wako wa kumsikiza mwenyekiti, wakati mpaka sasa hivi hatujaenda kuripoti polisi. Haya sasa masaa yanazidi kupotea, una mpango gani?
Jamani, mimi si nishakwambia nilishoshauriwa na mwenyekiti.
Kwa hiyo ndo tunasubiria masaa 48 ndio tuanze kumtafuta.
Mimi siko tayari kungojea huo muda ufike. Labda Chandimu mimi sijamweka kwenye tumbo langu. Unataka mimi niletee maiti hapa?
Lakini mpaka hivi sasa tunachozungumza hapo ni hisia zetu tu. Hakuna uhakika kwamba kuna mtu anaweza kazungumza kwamba Chandimu ametekwa.
Kama hajatekwa yuko wapi? Yuko wapi na kuuliza? Hizo dharau zitokanazo na maneno ya kuambiwa, ipo siku ataleta maafa humu ndani. Sasa mimi namsubiri Shua hapa aje anisindikize kituoni. Sasa wewe kaa usubiri wa ushauri wa mwenyekiti wako. Mimi naondoka.
Shangazi, mjomba, mimi nadhani nimeupata ukweli
Ukweli gani?
kuhusu kakaangu Chandimu.
He? Mwalimu amekwambia ukweli?
Mimi sina mkosi gani? Kila kitu kibaya tu kwangu. Mwanne, usiongee hivyo, mbona matatizo haya ni ya muda tu, hayawezi kudumu milele.
Yaani bora useme wewe dada yake. Lakini nikiongea mimi nitaonekana naendelea kumuongezea machungu. Mwanne, lakini kumbuka haya yote yanatokea sababu ni wewe mwenyewe.
Mama, mbona unazidi kunisisika na maneno makali mama yangu? Yaani nje nipe maneno makali, nimeingia ndani napo unipe maneno makali mama.
Kwa hiyo sasa Mwanne, ulikuwa unataka mimi nisemeje? Wakati huo ndio ukweli. Watu nje wanakusema vibaya, lakini mimi nakupa ukweli, nakwambia ukweli, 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 ukweli. Eh? Nisipokuambia wewe nimwambie nani sasa? Sikusimangi mwanangu, ila mimi nakupa ukweli wa maneno.
Brand new. Unaelewa?
Mzigo mpya.
Mjomba.
Kuna ishu gani hiyo mpya mzee? Mbona kama unajirimbwasa mzee, useme
Ah, soko lilibwasa mjomba, kwa sababu kama mazingira nikikuhadisia kichwa chako kimeshapata moto hicho. Mimi nakujua nitakutia uweo, kuna issue mpya kabisa.
Mmemwambia na baba mdogo naye? Mwambieni, mwambieni. Mwambieni story nzima kwamba nyinyi mlivyomchukua mtoto wa watu, mmemteka mkamfunga kule chini. Hivi hamjui kwamba ile ni kosa kisheria?
kisheria hivi hujui kwamba ni kosa kisheria kumchukua binti ya mtu na kwenda kumpa ujauzito pasipo kufuata taratibu za wazazi? Hujui kama ni kosa kisheria? Au unakuja unakoroma kabla ya kupiga mswaki? Unaongea nini? Oya sikia mzee, leo hatuko sawa, tushavurugwa. Yaani boli haitembei toka asubuhi, aloshika hiyo saa sekunde zinaenda mdogo mdogo, nimechanganyikiwa kinoma noma.
Ngea sasa kubwa zima ovyo.
Oya, oya sikizeni, kontawa mie hapa. Twendeni bichi.
Oya wewe mzee, bichi kufanyaje tena wewe mzee? Bichi kufanyaje ankal?
Jamani, kuna wimbo unatamba sasa hivi kwenye safari ya bichi, chura kama wote, kulia kuna Zai, kushoto kuna Zuena. Sijui safari ya bichi, twendeni tukatoe kitu tukaenjoy.
Unataka kuniambia kwamba hili jambo amekutamkia yeye mwenyewe kwa kinywa chake?
Hapana, hajatamka, lakini jinsi nilivyokuwa naongea naye inaonyesha fika kwamba anatambua kama ndugu zake kuna kitu wanafanya. Yaani inaonyesha fika kwamba wao ndo wanajua, ila yule hataki kusema, inaonyesha ni siri.
Unaona? Unaona mume wangu ajizi zako? Eh? Hapa hakuna kulala shuu. Naomba nisindikize twende kituoni nikaripoti.